TAKUKURU mkoa wa Tanga imefanikiwa kudhibiti jumla ya wagonjwa hewa 313 wa VVU kwenye mfumo wa usajili wa wagonjwa hao. TAKUKURU mkoa wa Tanga kupitia vyanzo vya siri ilibaini kuwa watoa taarifa wa huduma za afya wanaohusika na kusajili watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wamekuwa wakifanya udanganyifu kwa kuingiza majina hewa ili kuonesha takwimu za wanaoishi na VVU kuonekana zipo juu kwa maslahi yao binafsi. Ufuatiliaji wa TAKUKURU mkoa wa Tanga ulibaini kuwa wahudumu wa afya wanaohusika na zoezi la kuwasajili na kuwafuatilia wagonjwa wanaoishi na VVU wamekuwa wakilipwa posho ya gharama ya usafiri na mawasiliano kiasi cha shilingi 20,000 kwa kila wanapotoka kwenda kuwatembelea wagonjwa hao. Fedha hizi hulipwa na shirika la afya la AMREF kwa kazi ya kufuatilia kila mgonjwa kwa lengo la kuhakikisha hali yake ya kiafya inaimarika kwa maana ya kutumia dawa kwa wakati na huduma nyingine zinazostahili. Ushirikishwaji wa makundi yote katika jamii ni jambo la muhimu sana. Kwa kutambua jambo hilo, katika kipindi hiki cha Julai Septemba, TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na chama cha Skauti hapa mkoani Tanga tumeendelea kuhamasisha na kuwaelimisha vijana wa Skauti ili kuwapa mbinu na hatua mbalimbali za kuchukua dhidi ya mapambano dhidi ya rushwa.